Naitwa Bahati Mkisi, ni mkurugenzi wa Wislin Gift Basket Shop. Tunahusika na kuandaa na kufunga zawadi kwa matukio mbalimbali. Tupo katika msimu wa Valentine, msimu wa wapendanao, msimu ambao tunatoa zawadi kwa watu ambao tunawapenda, tunaongeza mahusiano. Zawadi ni kujenga daraja. Zawadi inaimarisha mahusiano, lakini zawadi pia inakufanya kupeleka taarifa na kupokea taarifa. Katika kipindi hichi cha msimu wa Valentine ambao ni msimu wa wapendanao, zawadi zetu tumeziandaa za aina mbalimbali. Lakini pia tusisahau katika huu msimu, katika kuimarisha mahusiano yetu, tunaweza tukatumia pia msimu huu kwa kupitia zawadi zetu kuomba msamaha, kuomba kwa wale ambao hawajatuelewa waweze kutuelewa. Yaani tunamaanisha kwamba kuambia wale ambao tunawapenda kwamba tunawapenda, au hawajui kama tunawapenda basi wajue kwamba tunawapenda. Kwa hiyo katika msimu huu ni vizuri tukautumia vizuri. Zawadi sasa, hebu tuangalie kwa haraka haraka, inawezaje kaomba msamaha? Zawadi inaweza kaomba msamaha kwa njia ya kupeleka ujumbe. Kuna watu ambao wameshindwa kuwaambia wapenzi wao au kuwaomba msamaha wapenzi wao kwa kupitia maneno, lakini kwa kupitia zawadi unaweza ukaomba msamaha. Yapo matukio mbalimbali ambayo yameshatokea, tumeyaona, ambayo watu wameomba msamaha kwa kupitia zawadi na wakasamehewa. Lakini pia zawadi hizi hizi zinaweza zikapeleka taarifa, ujumbe mzuri kwa mtu ambaye unampenda. Yamkini inawezekana ikawa sio mtu ambaye unapenda kutoa zawadi au kupokea zawadi, au hujawahi kupokea au kupewa zawadi. Lakini tunataka kukwambia kwa kupitia zawadi unaweza ukafanya kitu kikubwa sana kuimarisha mapenzi yako au kwa mpenzi wako. Lakini pia ni msimu ambao tukajifunza vitu mbalimbali katika huu msimu wa wapendanao. Inawezekana unatoa zawadi hujui unayempa zawadi ni nani, au anapenda kitu fulani au kitu gani. Ni vizuri ukajua katika msimu huu huyu mtu unayempelekea zawadi anapenda kitu gani. Unajua ni vizuri unapompelekea mtu zawadi then akaifurahia zaidi kuliko kupokea kitu ambacho hajakijua au hajakifurahia, na inakatisha tamaa pale ambapo unapelekewa zawadi au unapeleka zawadi then mtu anayepokea hakifurahii kile kitu. Lakini unapopeleka zawadi then mtu akaifurahia au akaonyesha tabasamu au akaonyesha kujali, inaleta hamasa. Basi kwa kupitia msimu huu, hebu tujifunze, mtu unayempelekea zawadi umchunguze anapenda kitu gani, na hicho kitu je, ni kweli ukimpelekea kitamfurahisha? Basi kwa kupitia msimu huu wa Valentine, msimu wa wapendanao, hilo ni jambo ambalo la kuzingatia sana, wala usisahau kulisahau. Lakini pia ni msimu ambao unaweza kupeleka ujumbe kwa wale wote ambao wanasema mimi nataka kumwambia mtu fulani nampenda lakini naogopa. Je, nitafanyaje? Basi kwa kupitia msimu huu unaweza ukapeleka zawadi ambayo itakuwa na ujumbe ndani yake. Ujumbe ambao akiona ile zawadi atajua unachomaanisha ni nini. Basi kupitia msimu huu wa Valentine, siku ya wapendanao 2023, ni vizuri tukayazingatia haya.